Hii ni Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Kama ilivyo ada na utaratibu, kualika hapa wahadhiri mashehe mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya jiji letu la Dar es Salaam kutoa ufafanuzi ama kuzungumza mada zao zile ambazo wangependa waziwasilishe kwako, nawe mfuatiliaji mzuri wa mada zetu. Tukushukuru kuweza kuungana nasi kuwa subscriber wetu mpaka hatua hii ambayo tumefikia. Studioni leo hapa niko na Ustadh SSP ama Shafi Shomari Pango. Labda Ustadh Shafi, karibu kwa mara nyingine studio hizi za Mtoro TV.
Asante, nishakaribia inshallah.
Tuko hapa, lengo ni kuwajuza watazamaji wetu, kuwajuza Watanzania na ambao pia sio Watanzania ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania mambo kadha wa kadha. Nimekutafuta, nimelazimika kufanya na wewe kipindi maalumu hii kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa jambo ambalo litakuwa linawatatiza ama wanataka kufahamu baadhi ya watu ambao wanatufuatilia kupitia hapa Mtoro TV. Labda nichukue nafasi kwanza kukaribisha tena kwa mara nyingine, lakini pia nafasi nawe kuweza kuwasalimia ambao wanatufuatilia kupitia Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mara tu baada ya salamu hii, Ustadh Shafi, tuingie moja kwa moja. Kuna neno ambalo kuwa linakuwa linatutatiza sana. Mimi napenda niingie moja kwa moja kwenye ufafanuzi wa haya mambo. Kuna neno ambalo mnakuwa mnalitumia wahadhiri katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika mazingira yaliyo mazuri, lakini pia upande wa pili ni neno lao kubwa sana ili kulitumia, neno haleluya. Hebu tunaomba ufafanuzi kama muhadhiri hili neno haleluya hili.
Kwanza niseme jambo moja kabla sijatafsiri hilo neno haleluya.
Naam.
Sasa hivi Tanzania tuna kitu kibaya sana tunachokifanya kwa mashehe hawa.
Naam.
Sijajua lengo nini kwa mashehe wetu. Mashehe kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linapotokea jambo basi wanatakiwa ikiwa wapo katika dini wakae pamoja ili watoe kitu chenye kueleweka kwa waumini ili wakifate.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sasa dunia ya sasa katika nchi yetu ya Tanzania sisi tuna kazi ya kuradiana tu, sio kuelimishana. Yaani kila mtu anatengeneza watu wake na kila kundi linafurahi kwa watu wake. Mimi naangalia leo Kinyogoli kasema nini? Kinyogoli kazungumza kitu fulani, nitatafuta njia za kuradi. Sharifu Majini kafanya nini? Sharifu Majini katafanya kitu fulani, nitatafuta njia za kuradi ili na mimi tu nipate ule ukubwa. Sijui kikubwa kinachotafutwa ni nini. Tazama tu mashehe wetu wa Tanzania hawa.
Labda hapa unaposema kuradi, kwa lugha nyepesi ndio ile neno unasema kukanyaga. Kwamba labda Kinyogoli kazungumza nini, ngoja na mimi nitafute kitu cha kumkanyaga.
Watu wanakanyagana. Cha kumkanya. Lakini nilikuwa na uwezo wa kumfuata ndugu yangu.
Naam. Sawa sawa.
Bwana, kwa mujibu sisi ni Waislamu, kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, kuna kosa limetendeka 1, 2, 3, 4.
Tatu.
Hata huyu aliyetenda kosa akiambiwa kwamba hili kalikosea, linakuwa vizuri zaidi akilisema mwenyewe, kwa sababu kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora wetu mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Hakuna mtu atakayekuwa perfect kwamba 100% kakamilika katika dini. Wewe unajua hiki, huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, lakini wewe tu kila kitu. Kwa mfano nikwambie kitu kimoja, mtangazaji wangu.
Naam.
Kuna siku niliona clip moja ya ndugu zetu fulani wa Kenya, wanaitwa sijui nani yule jamaa yule, ana kaka yake Kenya kule. Yule kaka yake ameenda kutoa msaada Zanzibar kwa yatima, sijui mama mjane, katoa ule msaada, kapeleka mpaka baskeli. Baada ya kupeleka akaja kuambiwa kwamba yule hana deni la milioni 100. Na yeye kwa akili yake akatumia TV kusema kwamba kumbe pale tulidanganywa hivi, lakini tumesaidia watoto yatima. Akatoka mdogo wake sasa. Mdogo wake naye akaenda kule sasa akamrekodi yule mama amseme yule kakake. Wote ni Waislamu na mtu na mdogo wake. Sasa ukitazama hawa wanachogombania nini? Wakati wao wakae kitu kimoja, waambizane namna dini ilivyo. Haleluya, hili limeanza utata siku ambayo tunafanya kongamano kule baina ya Waislamu na Wakristo. Na Wakristo wanatumia sana neno haleluya.
Labda hapa ni kukatishe kidogo. Ni kongamano ambalo lilifanyikia Ukonga kama sikosei. Ilikuwa ni Waislamu na Wakristo ama Waislamu na Wasabato?
Ukonga. Sabato nao ni Wakristo, Sabato ni dhehebu vile.
Hivyo? Maana kidogo nataka pia nimweke wazi mtazamaji ambaye anafuatilia, kwa sababu nakumbuka hata mimi nimefuatilia na nimeona mlipiga mpaka mkeka siku ile. Pale pale.
Tumeswali, tumeswali.
Tuendelee. Haleluya.
Tumeswali.
Sasa akaja shekhe wa mkoa Alhadi Musa, yeye akatafsiri akasema haleluya hili lisikupeni shida, ili haleluya hili manake ukisema haleluya umetumia lugha ya Kiibrania, sijui unanielewa.
Naam. Naam.
Lakini maneno haya ukiyaleta katika lugha ya Kiarabu utasema halilu kwa fi'lu amri, manake unawaamrisha watu mtukuzeni Mungu. Ukitaka kusema neno mtukuzeni Mungu kwa Kiibrania utawaambia watu haleluya.
Haleluya.
Ukitaka kusema maneno haya kwa Kiarabu utasema halilu, kwamba nyinyi jamani, nyinyi mtukuzeni Mungu. Sijui unanielewa?
Naam.
Kwa Kiswahili ndio tunasema mtukuzeni Mungu, ila nasi katika Kiarabu tuna maneno mengine, takbir, Allahu akbar.
Wakibaru.
Sijui tunaelewana?
Naam.
Kwa hiyo Sheikh Alhadi Musa aliposema haleluya ndiyo halilu, sasa kuna watu wameelewa vibaya, wanatafsiri kwamba haleluya maana yake ndo la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Sio kweli, na Sheikh hajasema hivyo. Alisema haleluya ni Kibrania, manake unawataka watu wamtukuze Mungu. Kwa Kiarabu tunasema halilu kwa fi'lu amri kule, sio wau jamaa ipo kuashiria watu wengi. Jamani nyinyi mtukuzeni Mungu, nyinyi ndio mtasema la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Lakini haleluya sio la ilaha illa Allah. Haleluya ni kuwapa watu amri ya kumtaja Mungu. Lakini akasema sasa kama hawa wanasema la ilaha illallah, kuna haja gani tena sasa si ya kuwalingania? Hapana, wanaitumia mahala sipo haleluya. Unaelewa? Na ndio maana tunawalingania. Wamechukua vitu wameweka mahala pasipostahili. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa mfano leo Nabii Isa arudi hapa. Nabii Isa akitaka kuamrisha watu wamtaje Mungu atasemaje kwa Kiebrania?
Haleluya.
Haleluya. Si ndio anasema hivyo?
Ndio.
Sasa kuna tatizo lipi sasa tunachogombania? Kwa hiyo tunagombania katika matumizi ya lugha tu, kitu kidogo tu hiki. Halilu na haleluya. Haleluya unawataka watu wamtukuze Mungu.
Kiebrania.
Kiebrania. Kwa Kiarabu, Kiarabu.
Haleluya ni Kiarabu.
Kiswahili mtukuzeni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa tatizo liko wapi? Inafika mahala mashekhe tena ndio imekuwa, yani mtu shekhe mmekaa sasa hivi kuangalia Sheikh Shafi kakosea wapi, Sharifu kakosea wapi, huyu kakosea wapi, yani upate sehemu ya kukanyaga. Usio Uislamu.
Pasi na kukuita kukuuliza hili jambo hili imekuwaje.
Sio Uislamu. Unakusudia nini wewe? Ili jambo wewe unakusudia nini kulitaja hivi? Kwa hiyo mimi niseme liko sawa tu. Waibrania kwa sababu Uislamu, au tuseme kwamba sisi tunasoma katika sura ya ngapi kule kwamba Mungu katenganisha lugha, si ndio bwana? Mungu kaumba watu wote kisha akawajalia makabila na lugha mbalimbali ili tufanyeje? Tujuane. Sasa lugha ya watu wa Biblia, watu wa Nabii Isa wa kipindi hiko au watu wa Yesu walikuja na lugha yao, hawakuwa wanazungumza Kiarabu mpaka ilipofika wakati wa Mtume Muhammad. Ukizungumza katika Biblia Sefania 3:9, Mungu ndo anarejesha sasa. Hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi ili wapate kuliitia jina la Bwana na kumtumikia. Mungu akateremsha lugha moja tu, ni Kiarabu. Matumizi tena ya lugha nyingine yakafanyaje?
Yakapotea.
Yakaondoka. Lakini Nabii Isa hakuzungumza Kiarabu, alizungumza hii lugha, naye akiwataka watu wamtaje Mungu anawaambia haleluya, mtajeni Mungu. Muhammad akitaka watu wamtaje Mungu atawaambia halilu. Tatizo nini sasa? Nafika mahala mishipa ya shingo inatutoka kwa jambo do jasho, watu huyu kajibu, huyu kajibu.
Jasho linakatika kwenye miili.
Basi ukisikiliza watu wanavyojibizana unakaa unajiuliza, hivi hawa watu hawajaelewa au watu wanakusudia nini? Maana tafsiri iliyokuwepo, mmoja anasema hii haleluya, yeye anatafsiri ndo la ilaha illa Allah.
Ila
Haleluya kuwataka watu wataje la ilaha illa Allah, ndio maana yake. Mimi sijaona kama tatizo.
hivi unadhani Ustadh Shafi, utata kama huu ambao unakuwa unajitokeza na Waislamu labda tunashindwa kufesiana uso kwa uso labda katika kukosoana ama kuwekana sawa, unatokana na nini hasa?
Mimi naweza kusema ni ujinga tu na dalili za kiyama. Inna min ashrati saa, katika dalili za kiyama an yadhhara aljahlu, ujinga utakuwa mwingi tu.
Kwa sababu jambo ambalo Sheikh Mwangia mimi naweza kukufuata, nikamwambia bwana wewe Sheikh Muislamu bwana, mimi nadhani kama wewe hapa hauko sawa hapa, au wewe unaonaje? Mtu pitie kidogo. Na wewe kama upo kwa ajili ya dini,
Wewe unanukuu kile na mimi narudia pale pale nilipokuwa nimesoma.
narudia bwana, jibu sahihi ili hapa, ili ndio jibu sahihi. Basi tuliseme hili. Kwani kusema kwamba mimi binadamu nimekosea dhambi? Kuna mwanadamu asokosea? Kuna mwanadamu asokosea? Kwa hiyo unasema tu jamani, nilikuwa nakusudia 1 2 3 limemalizika. Lakini wewe unakamata mic. Nafiki sijui nini. Jamani, sio Uislamu bwana. Sio Uislamu. Sio Uislamu.
Labda tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki maalum, kuna swala hili la michango kwamba wahadhiri labda mnakuwa mnafanya kazi katika mazingira magumu, labda muda mwingine michango inakuwa inatumwa kutoka nje ya Tanzania, lakini hamui wazi. Labda ufafanuzi wa hili ukoje, Ustadh Shafi?
Sisi wahadhiri bwana, niseme kitu kimoja kwamba tuna shida sana na kuipeleka dini ya Mungu mbele.
Naam.
Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, Waislamu wa sasa bwana wana mapenzi na kila mtu, kila mtu na mtu wake. Unaona? Inawezekana mimi hapa nina mapenzi na Waislamu wenzangu wako Marekani huko.
Sawa sawa.
Mwalimu Saidi Juma Kinyogoli ana mapenzi na Waislamu wenzake wako Marekani, Mazingi ana mapenzi na Waislamu wenzake kutoka Marekani. Kwa hiyo sasa itakuta mtu unaweza kumpigia Mwalimu Saidi Juma Kinyogoli, bwana nina sadaka yangu bwana, hiyo milioni 2 kafanyie kazi ya Mungu. Ndo inakuwa sana ni hivyo. Lakini sioni kama kuna tatizo kubwa sana, isipokuwa matatizo yetu sisi ni yale yale tu kwamba tunahitaji sapota tukatangaze dini ya Mungu. Hizi sadaka mwingine anampa kwa mtu ambaye anayempenda mwenyewe.
Labda nimeona kwa kipindi cha hivi karibuni wahadhiri mmekuwa mpo karibu, mnaanza sasa kushikamana hivi kuwa pamoja. Lini mipango yenu labda kama wahadhiri sasa labda kukaa pamoja, jamani, labda wewe una mtu Marekani, mimi na mtu Malaysia, mimi na mtu Uturuki, kwamba labda tufanyeni sasa kazi ya Mungu kwa hiki ambacho kitakuwa kinatumwa. Mna mipango gani labda wahadhiri kushikamana juu ya michango hiyo?
Na nadhani hilo tumeshaweka kikao, kama unakumbuka hapa Masjidi Mtoro Online TV, tukatoa namba zetu za simu kwa pamoja kwamba hizi ndio zitahusika kwamba kuchangia michango hizi, na unaweza ukachanga michango na ukasema kwamba mimi nimechangia kiasi fulani.
Naam.
Zile namba tayari tumeshazitoa, lakini kama uzijui unaweza kutafuta taasisi wahadhiri wengine hapa inshallah, ili tukalifanyia kazi hilo inshallah.
Nilifanya kipindi siku moja na Ustadhi Saidi Kinyogoli na akajinasibu kwamba wewe ni kijana wake. Hili labda wewe unalizungumziaje, na kwa upande wako wewe kipi ambacho umejifunza kupitia kwa mwalimu wako Saidi Kinyogoli?
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Alikuwa yuko sahihi?
Yuko sahihi kabisa, na alinifundisha vitu vingi sana. Niseme na ndio mtu ambaye aliyenitoa katika dawa. Unajua kuna kipindi ukiwakuta watu ambao mnafanana makamo kidogo wanahubiri vile, basi roho inakuuma kweli, kwa nini yule anahubiri vile? Mimi Said Juma kashawahi kunichukua tukiwa watu wawili tu, tumetoka hapa na spika zetu mbili tu, tunapita kusoma. Yani kila tukifanya mihadhara mimi ndo msomaji wake mezani, soma hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, funua hivi, mpaka ikafika mahala yeye mwenyewe ndio akaniambia, bwana usisome mezani, njoo ujibu maswali. Ni kweli wala hajakosea na siwezi kulipinga katika hilo.
Kuna kitu kitakuchekesha kidogo. Uliachwa siku moja kwenye gari peke yako porini.
Kweli.
Gari uliipitishaje sehemu mbaya ile ambayo
Aise, siwezi kukumbuka ila wezi.
maana nakumbuka wakati nimepata history nilihuzunika kidogo na moyo ukashtuka kwamba uliachwa kwenye gari peke yako. Uliipitishaje hapo? Maana sikia sema
Mimi sijui imepita vipi, kwa sababu mimi gari kuendesha sijui. Na wenzangu wameshuka chini katika kutafakari mambo mengine tunafanyaje. Mimi nikajikuta gari na kwenda tu. Kwa bahati mbaya nzuri nikawahi breki tu kufunga basi ikasimama. Lakini sijui namna ilivyo. Naona malaika mwenyewe labda waliendesha ile gari kwa sababu tulijitoa katika kufanya kazi ya dawa. Na kipindi kidogo iko hata gari hatujui kuendesha. Sasa hata mwalimu wangu Kinyogoli kama anajua gari hajui kuendesha kipindi hiko.
alikuwa pia hajui kuendesha kipindi hicho.
Kuna mtu mmoja ndio dereva anaitwa Kaduguda ndio alikuwa anaendesha hilo gari.
Naye alikuwa yuko chini pia.
Yuko chini naye wanahangaika huko, lakini gari Mungu akajalia likalipita. Na kama ningeenda bondeni basi mimi ningekuwa inna lillahi, sasa ningekuwa zangu peponi na kula supu huko.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sababu nilikufa katika jihadi inshallah.
Na kwa sababu na nimedokeza kwamba wewe ni mtu wa matukio kidogo. Kuna tukio si la mtu aliingia kaburini akazuia si maiti isizikwe. Hili lilitokea wapi hili?
Mimi sijui limetokea, na mimi nimeona kwenye mitandao, nadhani Tanga ndio limetokea. Haya mambo bwana hayapo katika dini. Ule unaonekana kama vile watu Wanafanya utani, yani kwamba mtu akiwa mtani wako wasanii Wadengereko na Wamakonde, unakuta mtu kafa Makonde, basi Mdengereko anakwenda pale anaongea, anazuia maiti, anaongea maneno mabaya kweli kweli. Hii katika dini hakuna hii. Hakuna hii katika dini kitu kama
Lakini bwana niliona kama anasema alikuwa anadai.
Sasa kidai ndio uingie kaburini bwana. Basi ziko wewe ukamdai huko huko kwa Mungu.
Asi wanasema uzuie kwanza maiti isizikwe mpaka ulipo.
Sasa ndo azuie, sio kuzuia hivyo sasa. Sisi ndo tunatakiwa kwamba Mtume anasema maiti ya muumini hutundikwa kwa deni lake mpaka lilipwe. Huna mamlaka ya kuzuia, ila Mungu ndo anaitundika, ifikishe mahala husika roho yake mpaka deni lilipwe. Sasa wewe ni kuja kutuambia mimi namdai marehemu wenu basi. Kwa hiyo sisi ndo tunadhima na marehemu wetu, kwa sababu hatofika mahala salama mpaka wetu kulipe. Sio, hakuna sheria ya kuzuia kuzikwa.
Labda tu mwisho kwa kumalizia, naona wahadhiri sasa mpo katika nini hamasa mpya sasa baada ya kuwa mmeshikana mmekuwa kitu kimoja. Nini watarajie sasa wapenzi wote Waislamu kupitia mihadhara?
Tumerudi upya na mwezi wa 8 kama unakumbuka tuna debate kubwa Sasa hivi tunataka tuhakikishe nchi nzima hii wanakuwa Waislamu inshallah, ili tusipate dhima mbele ya Allah Subhanahu, lakini kwa sapota yenu inshallah.
Diamond Jubilee. Itapatikana vipi sapota hii labda Ustadh Shafi?
Tupo, namba zetu zinajulikana. Wewe tupitishie tu namba chini hapo, Waislamu watatutafuta tu inshallah.
Nikushukuru.
Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni maalum kabisa ambapo nimemtafuta hapa Ustadh Shafi Shomari Pango kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa haya ambayo ameweza kuyaeleza. Pindi tu unapomsikia labda Sheikh Mungia amekosea kitu fulani ama Ustadh Shafi amekosea kitu fulani, basi ni vyema umuite Ustadh, nimesikia jambo hili ulilizungumza wewe, hapa pakoje? Atakupa ufafanuzi kwa kile ambacho amekitamka kuliko wewe na wewe kutafuta media yako nyingine ama online yako nyingine kwa ajili ya kumkanyaga yeye kama vile ambavyo tumeanza. Uislamu haujaagiza hivyo. Nikushukuru kuweza kuungana nasi na wewe kwa mmoja wa mafans wetu ama subscriber wetu kupitia hapa Mtoro TV. Muda si rafiki sana. Endelea kusubscribe Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, elimika nasi.
Hii ni Mtoro TV.